Anavyofikisha miezi 6 anahitajika kula vyakula mchanganyiko. Tunasema huyu mtoto tayari sasa anatakiwa kula vyakula ambavyo vinapatikana katika jamii yake. Hivi vyakula mchanganyiko vinatoka katika makundi matano. Kundi la kwanza ambalo ni vyakula vya nafaka, mizizi au ndizi za kupika. Kundi la pili ni kutoka kwenye mimea jamii ya mikunde, hapo nitaongelea maharage au kunde zenyewe, njegere na asili ya wanyama, hilo ni kundi la pili. Na kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi la nne ni matunda. Kundi la tano ni mafuta, sukari na asali. Kwenye kundi la kwanza ambako kuna nafaka, mizizi na ndizi, mle tunapata kirutubishi cha wanga. Kwenye kundi la pili ambapo ni asili ya mimea jamii ya mikunde na asili ya wanyama, tunapata kirutubishi cha protein. Kwenye mboga mboga na matunda tunapata vitamini na madini. Alafu tukija kwenye mafuta tutapata mafuta pia katika hilo kundi la tano. Sasa huyu mtoto anavyokuwa amefikisha miezi 6 anaendelea, anatakiwa apate vyakula kutoka katika haya makundi, kwa sababu anatakiwa kuendelea kukua, mwili wake unatakiwa ujengeke na akili yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo sasa huwa kuna vitu mbalimbali tunafikisha ujumbe mbalimbali kwa jamii jinsi gani ya maandalizi ya hivi vyakula, kwa sababu hivi vyakula vinapatikana. Changamoto kubwa iliyopo kwenye jamii yetu ni maandalizi ya hivi vyakula na jinsi ya ulishaji wa mtoto mwenyewe. Tuna changamoto kubwa katika jamii yetu, wanaamini kwamba uji ndio chakula kikuu cha mtoto, kitu ambacho sicho, kwa sababu uji una kirutubishi kimoja tu. Ina maana uji mwingi umechanganywa labda ni mahindi na ulezi. Kwa hiyo unakuta ni kirutubishi kimoja, mtu atakuja labda anaweka na sukari. Kwa hiyo unakuta ni vitu viwili tu vimeingia humo, makundi mengine yote matatu mtoto anayakosa. Kwa hiyo sasa sisi huwa tunapita kwenye jamii, tunafanya mapishi kwa vitendo. Haya mapishi kwa vitendo ina maana tunamuelekeza mama jinsi gani, ina maana aandae au achague mahindi ya namna gani kama anataka kutengeneza uji. Anaweza akachagua nafaka yoyote ile. Mfano ameamua kuchagua mahindi. Siku hizi tuna mahindi yanaitwa mahindi lishe. Haya mahindi lishe yanapatikana hata sokoni, na tunawaelimisha na tunawaonyesha jinsi yalivyo. Na hata tunawa baadhi ya mashamba darasa katika jamii yetu ambayo yanalima haya mahindi. Haya mahindi ina maana yana vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo zaidi ya yule mama kwamba katika yale mahindi ataweza kupata kirutubishi cha wanga, lakini bado madini na vitamini vipo humo ndani ambavyo yale mahindi yameboreshwa. Kwa hiyo tunawaonyesha wale wakina mama au tunaionyesha jamii kwa ujumla, kwa sababu hapa siongelei mama peke yake, naongelea wazazi au walezi wa jumla kwa mtoto. Kwa hiyo tunawaonyesha jinsi gani ya kuchagua vitu vya kuandaa chakula cha mtoto. Lakini pia mfano mtu anasema mimi ni maskini, haya makundi matano siwezi kuyafikia. Kwa hiyo tunamuonyesha kwa vitendo kwamba utaenda hapo nyumbani unakuta ana unga. Ule unga ina maana ni kundi la pili, la kwanza, ambapo hapo pana nafaka. Humo ndani ana dagaa. Zile dagaa labda ni kundi la pili ambazo ziko pale nyumbani. Sasa sisi dagaa kwa kupika saizi hatushauri dagaa uchanganye kwenye unga wa mtoto. Ndio hapa nataka kusisitiza, kwa sababu ukichanganya dagaa kwenye unga wa mtoto upike uji una ladha mbaya sana. Hakuna mama ambaye amewahi kupika huo uji yeye mwenyewe akaonja. Yaani huo uji una ladha mbaya, watoto hawakubali. Kwa hiyo hizi dagaa tunasema usichanganye kwenye uji wa mtoto au usichanganye kwenye chakula ambacho unaweka sukari. Ina maana ladha inakuwa haifai. Tunavyoongelea lishe, tunagusa ladha, tunagusa pia jinsi gani kile chakula kinaonekanika mtu anavyokula mdomoni. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema texture yake jinsi ilivyo, lakini pia tunaangalia virutubishi. Kweli tukichanganya dagaa kwenye uji ina virutubishi, lakini ladha yake sio nzuri, na maana mtoto atakataa uji. Kwa hiyo sasa hapo tunamshauri mama kwamba kama dagaa zipo, basi tafuta viazi. Unakuta wengi viazi vipo, ni viazi vitamu, ni viazi mviringo vipo, achukue viazi aviponde ponde, kama yule mtoto ana miezi 6 7, aviponde ponde achanganye na hizi dagaa. Akichanganya na hizi dagaa ni kundi la pili anavipika. Anakuja anaweka karanga. Karanga ni kundi la tatu, zina mafuta, anavipika. Akishavipika atakavyomlisha yule mtoto au pale anavyovipika, nafanikiwa napata karoti. Mfano ukiangalia karoti saizi zipo nyingi kwenye jamii yetu. Karoti kipande kidogo tu kinatosha, anakunia mle kwenye nini? Kwenye kile chakula. Anakipika tayari, au ni makundi manne. Akimaliza yule mtoto anampa tunda lolote. Ninavyosema tunda simaanishi tikiti peke yake, papai peke yake. Tuna misasati, nauza bei rahisi sana, tunaipata hapa mjini. Kibakuli cha shilingi 200 kinatosha mtoto kula hata siku 4 siku 5. Tuna mifudu ipo inapatikana, ni matunda ya asili mazuri sana, yana vitamini za kutosha. Ila kama amebahatika kupata papai, kupata tikiti,
Anamlisha mtoto. Huyu mtoto ale mara ngapi? Mtoto huyu tunataka ale milo 5 pamoja na maziwa ya mama akiendelea kunyonya. Kwa hiyo tunataka kwamba kama ni mama ameamka, huwa tunashauri sana kwamba angalau mtoto akiamka, kwa sababu tunaamini usiku mzima amenyonya, akiamka inapofika saa 2 ampe chakula, sio uji. Yani jamii sikae kusema Asubuhi pika uji wa mtoto, hapana. Anaweza kaamka asubuhi akaponda ponda hicho nilichosema hicho chakula, akachanganya. Leo ameponda viazi, kesho amefanikiwa amepondea gimbi, kesho kutwa amefanikiwa amepondea kiazi kitamu, amepata kiazi lishe, ni bora zaidi. Kwa hiyo anaamka asubuhi anampondea, anampa mtoto. Akimpa mtoto hiyo ina maana ni saa 2. Ikifika muda wa saa 4, saa 4 hivi yule mtoto anampa tunda, tunasema asusa. Pana tunda, tunda lililopo pale hatushauri juisi. Juisi mara nyingi inakuwa imetolewa viinilishe vingi, yale makapi makapi yanakuwa yameondoka. Alafu inaongezwa sukari ambayo pia inakuwa sio ya muhimu sana. Kwa hiyo tunataka kama ni tunda liponde pondwe lile lile, ni tikiti liponde pondwe tikiti kama lilivyo. Ni chungwa mtoto yule lisagwe hadi vile vinyuzi nyuzi vyake vibaki kwenye nini? Kwenye lile tunda, yule mtoto apewe. Hiyo ni saa 4. Ikifika saa 6 yule mtoto pana uji sasa, kama umeutengeneza. Tunaosema uji inaweza ikawa labda ni uji ambao ameuweka huo, lakini uko una virutubishi vyote. Labda amepika ni uji huo una nafaka, labda una unga wa mahindi, amekuja amekunia karoti, amebahatika amepata maziwa. Maziwa kidogo, tuna maziwa ya asasi ambayo unakuta paketi shilingi 500 inauzwa. Sio lazima iweke yote. Anaweza akanunua ile paketi akaweka kidogo tu, akanunua leo kwa 500 akatumia leo na kesho. Akaweka kidogo kwenye maziwa. Alafu akaweka na karanga kwenye ule unga, akamlisha mtoto. Baadaye akampa tunda. Tayari hayo ni makundi mangapi? Matano. Hiyo ni saa 6. Ikifika mida ya saa 8 au saa 9, yule mtoto ampe tena asusa, pana chochote ambacho kiko hapo nyumbani. Labda ni ndizi mbivu, anaweza akampa ndizi mbivu mtoto akala. Labda pia ni maziwa yapo, anaweza akanywa maziwa. Na labda pia pana kitu chochote chepesi ambacho kipo hapo nyumbani. Ni juisi ametengeneza kwenye hiyo asusa, juisi pia tunaruhusu, anaweza akanywa. Imekuja kufika muda wa saa 1, huo unataja ni mlo wa 4. Inakuja kufika mida ya saa 1 au saa 2, yule mtoto anampa chakula kingine. Aidha kile alichoponda ponda asubuhi akampa, au akapika chakula, lakini ili mradi kitoke kwenye makundi matano. Lakini pia tuna changamoto ya maandalizi ya mboga ya majani katika jamii yetu za kula watoto. Wengi ile mboga anaikata ndio anaiosha. Ukiona mboga umeiosha, ule ukijani mwingi umepotea kwenye maji, ina maana umepoteza vitamini nyingi na madini. Kwa hiyo tunashauri uoshe mboga kwanza ndipo ukate, ila usikate mboga kwanza ndipo uoshe, ili utunze virutubisho. Ukiosha mboga kabla ya kukata, ukijani haupotei sana. Kwa hiyo tunaishauri jamii pia upikaji wake. Mboga ya majani ukiipika inatakiwa ibaki na rangi ya kijani. Ukiona umeipika imepoteza rangi ya kijani, ina maana umeshapoteza virutubishi vingi. Kwa hiyo tunawafundisha wakina mama kwa vitendo vingi kwamba anavyopika mboga za majani ni chakula cha mtoto. Labda ni viazi vinatumia muda mrefu kidogo kuiva. Ile mboga ya majani ataisubiri kwanza. Vinapofika kule mwishoni karibia vinaiva, ndio anatumbukiza zile mboga za majani ili vile virutubishi vibaki kwa mtoto. Kwa hiyo hayo ni mapishi kwa ujumla tunayofundisha, na yule mtoto ataendelea kunyonya na mama anamlisha. Kwa hivyo, na kiwango cha kumlisha sasa kutoka kwenye huyu mtoto wa miezi 6 tunaanza taratibu. Kikubwa ni kwamba mtoto akishafunga miezi 6 usimlishe chakula kinachotiririka kwenye kijiko. Wazazi wengi mtoto akifikisha miezi 6 ndio wanaanza kuchuja uji, ndio wanaanza kumpa vyakula vyepesi. Yule ni mtoto ambaye ameshakomaa. Unatakiwa umpe chakula ambacho kama ni uji haumwagiki kwenye kijiko. Ninaposema haumwagiki kwenye kijiko, ina maana ni uji ule mzito. Kwa Kiingereza tunasema thick, ina maana ni ule uji mzito ambao upo kwenye kijiko. Mtoto afanye nini? Ashibe. Sasa wewe kumuongezea mtoto wako, unaangalia jinsi gani mtoto wako anavyotaka, anavyoendelea kula, ndio jinsi unavyoongeza kiwango. Kwa hiyo inatakiwa kwa jinsi anavyoendelea kila siku unaongeza kiwango. Ulianza siku ya kwanza labda alianza labda ya asubuhi akala vijiko 2, mchana akala vijiko 2, jioni 2. Kesho unaenda 3. Kesho kutwa unaenda 4. Siku inayofuata unaenda 5. Anapokuja kufika miezi 7 tayari anatakiwa kupata robo kwenye kikombe cha robo. Yaani kile kikombe cha robo ukiweka ni chakula chako mle, angalau mtoto afanye nini? Amalize. Unavyoendelea tena inaenda miezi 9, miezi 10, inabidi kiongezeke. Aanze kushika mwenyewe baadhi ya vyakula na kula. Na hivyo vyakula ninavyovisema hapo, mpe ladha zote. Kuna wazazi wanapofika miezi 6 wanaona ndio muda mzuri wa kumpa uji. Kwa hiyo unakuta vyakula vya chumvi havipati. Yule mtoto anatengeneza ladha moja. Itakavyokuja kukua kidogo, ukimpa vyakula vya chumvi anakataa. Kwa hiyo tunataka ila anapofika miezi 6 anza na ladha zote na vyakula vya aina zote vilivyopo. Ni dagaa mfano nimesema, umepika labda ni viazi vyako, umekosa nyama, umekosa maziwa. Dagaa nadhani zinapatikana kirahisi. Yule mtoto ana miezi 6 hawezi kutafuna dagaa. Zitwange kwenye kinu, utoke unga wa dagaa ndio upikie kwenye viazi. Yule mtoto bado atapata vile virutubishi.
Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo hivi vitu vyote tunaifundisha jamii ilishe mtoto. Kumbuka kumpa maji ya kunywa, lakini katika haya yote niliyoyasema, usisahau kumpa mtoto vitu vya kuchezea. Ukiongea lishe peke yake, usipogusa jinsi gani mtoto afanye uchangamshi, umfanyie mtoto uchangamshi, yule mtoto hawezi kuwa bora. Kwa hiyo amekula hivi nilivyoeleza, mpe vya kuchezea. Pale nyumbani pana magunzi, mfano mmevuna mahindi, mpe yale magunzi acheze. Mzazi kaa naye yule mtoto, cheza naye. Mtoto wa miezi 6 tayari ana idea, wengi wanakuwa wameshaanza na kaa, wengi wanaweza kushika. Anza kumfundisha, anza kuongea naye. Pana vigari ambavyo huwa nasema saizi kuna vigari ambavyo tuko navyo kwenye jamii vinaitwa vibagari. Wengi wamezoea kutumia baby walker kuwapa watoto. Baby walker nyingi zina umri kule chini ya miezi 6 labda, kwa sababu mtoto ni mdogo. Lakini mtoto akishakuwa ameanza miguu anachezesha, anaweza kushika kitu. Tunashauri sana apewe kile kigari vile vya kushika vile vinaitwa kwa lugha ya Kihehe kibagari. Vile vinamsaidia mtoto kwanza kutumia nguvu na kutumia akili anavyozidi kwenda, kwa sababu baby walker haina peda. Ni sawa na mtu anayekaa kwenye gari na pikipiki hafanyi mazoezi yoyote, lakini zile akiwa nacho anafanya mazoezi. Kwa hiyo tukimpata huyu mtoto kwenye mazoezi vizuri, na maana uchangamshi umefanyika vizuri, tukampata na kwenye chakula vizuri, tunakuwa tumebalance. Na maana tutaipata akili yake na mwili wake na hisia zake na vitu vyote tuta.